Katika Burdatul Madih akasema, ayahsabu sabbu anna alhubba munkatimu ma baina munsarimin minhu wa muttarib. Ayahsabu sabbu, hivi anadhani mwenye kupenda, anna alhubba munkatimu, kwamba mapenzi yanaweza kujificha. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana muoaji kapiga hodi hapa, penzi halijifichi. Ma baina munsarimun minhu wa muttarib, kuna wengine yanawaliza, mtu mzima anafuta machozi, wa muttarim, na kuna wengine wanaungua ndani kwa ndani, anafia kwenye sofa. Watu wanasema kafa vizuri yule, mnajua kaugua maradhi ya moyo muda gani? Haya ni mapenzi. Nikasema mapenzi ndiyo maisha. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Israi na Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimwambia sal, omba. Mtume akasema innaka ittakhadhta Ibrahima khalila wa a'taytahu mulkan 'azima wa kallamta Musa taklima wa a'tayta Dawuda mulkan 'azima wa alanta lahu alhadida wa sakharta lahu aljibal wa a'tayta Sulaymana mulkan 'azima wa sakharta lahu aljinna wal insa wash-shayatin. Kaenda mpaka akafika kwa Nabiyullah Isa alayhi salam, akasema wa 'allamta Isa at-taurata wal injil waja'altahu yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta bi'idhnika. Umempa Nabiyullah Isa alayhi salam ilmu ya kuijua Injili na Taurati, umempa karama ya kuhuisha wafu kwa idhini yako. Wayubri'u al-akmaha wal abrasa, akiponya mbaranga na upofu. Mtume anamwambia Allah, mtaomba nini? Mwenyezi Mungu akamwambia qad ittakhadhtuka habiba, nimekufanya kuwa mpenzi wangu. Na ndiyo nasema mapenzi ndio maisha. Ili uweze kumuvu uende front, kuna maneno anayasema Ibnul Ahnaf, tahammal adhima dhambi mimman tuhibbuhu. Na ndio anatakiwa achukue hilo bwana harusi. Tahammal adhima dhambi mimman tuhibbuhu, ukiona huyu unampenda, hebu vumilia makosa yake makubwa. Fa in kunta madhluman faqul ana dhalimu. Hata ikitokea kakudhulumu, we tangaza tu, mimi ndio nimedhulumu, maisha yaende. Fa innaka in lam tahmili dhanba fil hawa, ukijifanya we huwezi kustahamili makosa kwenye mahusiano hapa, fa innaka in lam tahmili dhanba fil hawa, ukijifanya kwamba mimi napenda halafu huwezi kustahamili, yufariquka man tahwa wa anfuka raghimun, atakukimbia unayempenda na mipango itaharibika. Najua Uislamu tulionao, Mungu akukusanya mambo yote, swala na zaka na saumu na hija, alafu mtume akaambiwa haya hapo chukua. Yamekuja kwa awamu. Sasa maisha mapenzi.
Asante baba. Sasa leo mkwe wangu anaoa. Sasa Uislamu usimjae sana akataka mambo yote ayafunze kwa siku moja. Hata Uislamu haukuja hivyo. Kwanza watu wamefundishwa shahada, waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada ya hapo wakaambiwa wasimamishe swala. Baada ya hapo wakaambiwa kuna zaka. Baada ya hapo wakaambiwa kuna saumu. Baada ya hapo wakaambiwa kuna hija. Sasa kuna watu wanajifanya wao majabari, akifika nyumbani kwake anamwambia unajua pale ndo tunashikia udhu, kibla ni hapa, kibla ni hapa, msafu ule, tasbihi ile pale juu. Anatafuta lingine tena la kumtwika mwenzie. Maisha yaendi hivyo. Mdogo wangu leo naoa, mpeleke mkeo kwa awamu, na usipokubali kustahamili baadhi ya mambo, yufariku kama ntahawa, atakukimbia. Na siku anaondoka kama ndio umemfukuza, maana watu wanafukuza kienyeji, utahesabu zile kenchi, utakuwa kila viatu vinavyopita nje unahisi labda yeye amerudi kuomba radhi, mpaka swala hajarudi. Kila ukichungulia dirishani labda yeye, kumbe mlevi tu. Maneno yangu huwa mafupi. Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, natunguliza radhi mimi kijana wenu kama kuna jambo nimechapia. Mheshimiwa muuaji, kama nilivyokukuta wanakuita, pia natanguliza radhi kama kuna jambo nimekwenda wrong. Ya kwangu haya mafupi, inna tawatira aljui mulhim, mvuke wa njaa huwa unaleta jazba, na ndio maana ukimdai mtu wakati wa kula anaweza kukupiga makofi wakati hela yenyewe shilingi 200 tu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.